بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana wa iyyakum al-ilma an-nafi' wal-amal as-salih wal-ikhlas fi al-amal wat-tawfiq was-sadad, innahu waliyyu dhalika wal-qadir alayhi. Ndugu zangu katika iman, hivi karibuni kuna bwana mmoja amekuja na maneno aitwaye Muhammad Mafuta. Alitoa khutba katika Masjid Ibn Baz katika mtaa wa Mtimkavu kule Tanga, na akazungumza maneno akiona kwamba maneno aliyozungumza ni maneno ya sawa, lakini ndani yake kuna makosa mengi sana, kuna makosa mengi, na sisi tukaona kwamba hapana budi lazima tuweke sawa ili kuondosha ukungu uliotanda kwa Waislamu na masalaf, kwa Waislamu ala al-umum na kwa masalafi ala al-khusus. Huyu bwana amesema kwamba hivi sasa kumezuka al-qaida ash-shaytaniya al-fajira, kumezuka msingi wa kishaitani uliokuwa muovu kabisa. Akasema kaida ambazo ni zenye almukhalafa liusuli ahli sunna, kaida ambazo ni zenye kwenda kinyume na misingi ya ahli sunna. Akasema nao ni raddu ahkami alulama ala almukhalifin. Nayo kaida yenyewe au msingi wenyewe ambayo kaida hiyo imekwenda kinyume na msingi huo ni kurejesha hizo ahkam za maulama juu ya wale almukhalifin, watu waliokhalifu njia ya sawa. Akatoa mfano Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah, akasema mfano mwanawachuoni fulani katika aimmatul jarhi wat ta'dil au mwanawachuoni wa ahli sunna ambaye anafahamu hali za watu, amehukumu jambo, utasikia mtu mwingine akisema usinilazimishe mimi kumfata mwanawachuoni fulani. Akasema hii ni kaida ya kisheitani, hii si kaida ya kielimu. Hapa tunataka tumwambie Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah kwamba huu msingi unaupinga na kuuita kwamba ni alqaidatu ash-shaytaniya al-fajira, kwamba ni msingi Wa kishaitani uliokuwa muovu, mbona nyinyi mko nao msingi huo? Wewe unayosema maneno hayo mko nao huo msingi, kwani nyinyi si ndio mlioikataa jarhu ya Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah kwa kikundi cha As-Saafiqa? Au najisahaulisha jambo hilo? Au Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali si katika wanawachuoni ambao au katika maulama ambao wanafaa kutoa hukumu kwa al-mukhalifin? Tena aliwajeruhi hawa aliowajeruhi ambao ni as-Saafiqa, jarrahahum bijarhin mufassarin la fadhadhatan wala ghadaba, aliwajeruhi kwa jarhu ambazo ni mufassar, lakini wao wakakataa hilo. Kwa hiyo hata hiyo alqaida alshaytaniya alfajira almukhalif liusuli ahli sunna au yenye mukhalafa almukhalafa liusuli ahli sunna, nayo na nyinyi pia mnafata msingi huo. Bali nyinyi pia ndio ambao mmekataa jarhu za wanawachuoni wote mpaka Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah na Sheikh Ubaidi al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi wa Hani ibn Buraik, kwa Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyyah. Na mpaka leo nyote mnamtetea Hani ibn Buraik. Hadi hii leo hakuna hata miongoni mwenu aliyenyanyua kinywa chake kumtahadharisha au kutaja tu tahadhiri ya wanawachuoni wa Hani ibn Buraik. Ni kwa nini mwafanya hivyo? Ikiwa kweli nyinyi hamwendi na alqaidatu alshaytaniya alfajira, kwa nini mwamtetea Hani ibn Buraik? Ajibuni ayuha alkhawarij ala aqwali alulama. Kisha akaendelea kusema Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah, lau kwamba mtu kawa majruh kwa watu kwamba ni maftun, utamsikia mtu usinilazimishe mimi, pia nina maarifa. Anasema huu ni ujinga, kwamba kusema mimi nina maarifa kwamba sijakubaliana na hayo maneno, anasema huu ni ujinga. Tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta, kama huu ni ujinga, mbona na nyinyi mko nao huo huo ujinga? Kwani nyinyi si ndio mnasema tusiwalazimishe kuchukua jarhu ya Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah kwa haula as-saafiqa, au sio nyie? Na nyinyi ndio mnaosema tusiwalazimishe kuchukua tabdii za maulama akiwemo Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah na Sheikh Ubaidi al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusiana na Hani ibn Buraik. Sasa ndio ule msemo wa Arabu wanaosema ramatni bidaiha wansallat, amerembea gonjwa lake, amenirembea kwa gonjwa lake na kukimbia. Kisha akaendelea kusema Bwana Muhammad Mafuta kwamba hakuna kaida hiyo kwamba fulani kajeruhiwa na mwanawachuoni mkubwa, utamsikia mtu usitulazimishe bwana fulani, mbona kamtetea? Anasema huu ni ujinga. Soma, usiwe mjinga kiasi hicho kwamba fulani naye kamtetea.
Tunamjibu Bwana Muhammad Mafuta, tunamwambia kwamba soma na wewe pia, usiwe mjinga zaidi ya kiasi hicho, ukawa hufahamu kwamba kuna kutokezea taarud baina aljarhi wa ta'dil. Ni misingi gani inayoangaliwa? Kwa sababu unapozungumza unaweza ukawa unazungumza kwa kuwadanganya hao watu wa mti mkavu, maskini ya Mungu, kwa sababu pengine hawajakaa mbele ya wanawachuoni. Lakini huwezi kutudanganya sisi tuliokaa mbele ya mashaikh japo kwa muda mdogo. Sasa leo tunataka tumsomeshe Bwana Muhammad Mafuta, maana pengine alikwenda Madina, alisoma lakini hakuelewa, kwa sababu sio wote ambao wanakwenda kusoma Madina wanasoma wakirudi wanakuwa wameelewa. Kila mmoja na malengo yake ya kwenda kule. Wengine wanakwenda wanarudi, masha Allah, ni rijalun mutamakkinun, watu wako makini sana. Lakini wengine wamekwenda kula minha tu zile za mamlaka, basi wakarudi. Sasa tunataka tumthibitishie kuwa msingi huo anaosema ni alqaida ash-shaytaniya upo, wala sio qaida shaitania kama anavyosema yeye. Msingi huo upo kwamba mwanawachuoni anaweza akamjeruhi mtu tena kwa jarha ambayo ni mufassar, na akatokea mwanawachuoni mwingine akamtetea na taadili yake ikakubaliwa, pamoja na kwamba jarhu aliyojeruhiwa na mwanawachuoni yule kuwa ni jarhun mufassar. Na hayo yanatajwa katika vitabu vya maimamu wa hadithi. ذكر الإمام ابن حجر العسقلاني رحمه الله في هدي الساري مقدمة فتح الباري، والإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء. أمتاج الإمام ابن حجر العسقلاني رحمه الله katika kitabu chake Hadi Sari Muqaddimatu Fath al-Bari. Kadhalika pia ametaja al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala juzuu ya 11 ukurasa nambari 83 عن الحافظ العقيلي، وممتاجا au wametaja wakinukuu kutoka kwa al-Hafidh al-Uqaili rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema al-Imam al-Hafidh al-Uqaili: kullu shay'in qadira alayhi an-Nasa'i an jama'a ahaditha qad ghalita fiha Ibn Salih fashanna'a biha ولم يضر ذلك ابن صالح شيئا وهو إمام ثقة. أنا سيما الإمام العقيلي رحمه الله: كل شيء قدر عليه النسائي، أنا سيما mambo yote aliyoweza kuyafanya al-Imam an-Nasa'i an jamaa ahaditha, kama vile kukusanya hadithi, qad ghalita fiha Ibn Salih, amekosea au amefanya makosa katika hadithi hizo Ibn Salih, naye anamkusudia Ahmad Ibn Salih al-Masri. Fashanna biha, akamtia dosari kwa hadithi hizo, akamtia dosari Ahmad Ibn Salih al-Masri kwa hadithi hizo. Lakini anasema al-Imam al-Uqayli rahimahullah, walam yadhurru dhalika Ibn Salih shay'an, wala hakudhurika kwa hayo Ibn Salih na chochote. Wa huwa imamun thiqah, Pamoja na kujeruhiwa kwake na al-Imamu an-Nasai na kutiwa dosari na al-Imamu an-Nasai kwenye hadithi ambazo amemkosoa al-Imamu al-Uqaili rahimahullah, anasema huwa imamun thiqa, ni imamu tena ni mtu thiqa. Kwa tunamuuliza Bwana Muhammad Mafuta, falimadha lam yaqbal al-ulama jarh an-Nasai li Ahmad ibn Salih ma'a annahu jarrahahu bijarhin mufassar? Ajibuni in kuntum ladaykum jawaban. Kwa nini maulama hawakumjeruhi, hawakukubali jarhu ya al-Imam an-Nasai kwa Ahmad ibn Salih al-Masri, pamoja na kwamba yeye alimjeruhi al-Imam an-Nasai alimjeruhi Ahmad ibn Salih al-Masri bijarh mufassar? Ajibuni in kuntum ladaykum jawaban. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta, huu si ujinga kama ulivyosema kwamba ni alqaidatu ash-shaytaniya al-fajira, na huu ni ujinga. Tunakwambia kwamba huu si ujinga, ila mjinga ni wewe usiyefahamu misingi ya jarhu na ta'dil, kwamba inapotokea taarud baina ya aljarh wa ta'dil, kwamba mwanawachuoni amemjeruhi mtu na mwingine amemtetea, tunasema hapo pana misingi mingi inazingatiwa katika kukubaliwa imma jarhu ya mwenye kujeruhi au taadili ya mwenye kuadilisha. Labda tumpe mifano, kwa sababu bil mithal tattadhihu al-maqal. Wanasema wanachuoni wa jarh wa ta'dil, idha ittala'a al-mu'dil ala kalam al-jarih وعلم أن جرح الجارح ليس ثابتا في المجروح، إنما كان دافعه ما يجري بين الأقران من التنافس والحسد، ففي هذه الحالة لا يقبل كلام الجارح في من ثبتت عدالته ولو فسر جرحه وأتى بألف تفسير وإيضاح. Wanasema pindi atakapojua yule mwenye kuadilisha kuyajua maneno ya mwenye kujeruhi, au atakapoyaangalia yule mwenye kuadilisha maneno ya mwenye kujeruhi, wa alima anna jarha aljarihi, na akafahamu kwamba ile jarhu ya mwenye kujeruhi laisa thabitan fil majruhi, si yenye kuthibiti kwa yule mwenye kujeruhiwa, inma kana dafi'uhu ma yajri baina al-aqran, ikawa si vinginevyo kwamba ule msukumo wake wa kumjeruhi ni yale ambayo yanapita baina ya al-aqran, baina ya wanawazuoni au maimamu wawili wenye kulingana, min at-tanafus wal-hasad, kama vile kushindana wakawa wanatunishiana misuli, wal-hasad, au kukawa kuna hasad baina yao. Anasema fa fi hadhihi al-hala, wanasema wanawachuoni wa jarh wa ta'dil kwamba katika hali hii, fa fi hadhihi al-hala, katika hali hii, la yuqbalu kalamu al-jarihi fi man thabatat adalatuhu, hapatakubaliwa maneno ya mwenye kujeruhi kwa yule ambaye pamethibiti uadilifu wake, walau fassara jarhahu, hata kama jarhu yake itakuwa ni mufassar, hata kama ataiweka wazi jarhu yake, wa ata bi alfi tafsirin wa idahi, na akaleta uwazi na tafsiri elfu hazitokubaliwa. Sasa sio kila jarhu mufassar ndio inakubaliwa, ndio muqaddamun ala at-ta'dil.
Tutampa mfano katika haya ambayo tumeyataja. Qala al-Imam as-Subki rahimahullah fi tawdih al-afkar, amesema al-Imam as-Subki rahimahullah katika kitabu chake Tawdih al-Afkar juzuu ya pili ukurasa wa 158, fi Imam al-Jarh wa at-Ta'dil Yahya ibn Ma'in, akiwa anamzungumzia imamu wa jarh na ta'dil ambaye ni Yahya ibn Ma'in, akasema al-Imam as-Subki rahimahullah, wala yuqbalu qawluhu fi ash-Shafi'i walau fassara wa ata bi alf idah liqiyam al-qati'i annahu ghayru muhiqqin binisbatin ilayhi. Anasema al-Imam as-Subki, wala yuqbalu qawluhu, wala haitukubaliwa kauli yake, ay qawlu Yahya ibn Ma'in fi Shafi'i, ikiwa atamzungumza al-Imam Shafi'i, walau fassara, hata kama ataiweka wazi jarhu yake, wa ata bi alfi idahin, na akaleta wazi elfu, liqiyam al-qati'i, kwa kukata kwa kusimama, liqiyam al-qati' au kwa kukata moja kwa moja, annahu ghairu muhiqqin binisbatin ilayhi, kwa sababu kwamba yeye al-Imam Yahya ibn Ma'in si mwenye haki kumlinganisha al-Imam ash-Shafi'i kwake yeye, yani si mwenye haki yeye al-Imam Ibn Ma'in binisbatin ilayhi, kwa kumlinganisha na Imam ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hizi ni baadhi ya sura zinazoonyesha kwamba jarhu mufassar inaweza kukataliwa. Waqala as-Subki rahimahullah, pia al-Imam as-Subki huyo huyo anasema katika Tabaqatu ash-Shafi'iyya juzuu ya kwanza ukurasa wa 188, anasema al-Imam as-Subki rahimahullah, والحذر كل الحذر أن تفهم قاعدتهم الجرح مقدم على التعديل على إطلاقها، بل الصواب أن من ثبتت عدالته وكثر مادحوه وندر جارحوه وكانت هناك قرينة دالة على سبب جرحه من تعصب مذهبي أو غيره لم يلتفت إلى جرحه. Anasema hadhari ya hadhari, an tafhama qa'idatahum, kwa kufahamu qaida au msingi wao, aljarhu muqaddamun ala at-ta'dil ala itlaqiha, kwamba jarhu ni yenye kutangulizwa juu ya ta'dil kwa kuachiwa kwake. Chukua hadhari kulifahamu jambo hilo kwa kuachiwa kwake. Bali sawab, bali kilichokuwa sawa, anna man thabatat adalatuhu, kwamba yule ambaye uadilifu wake umethibiti, wakathura madihuhu, na wakawa wengi wale wenye kumsifia, wanadira jarihuhu, na wakawa wachache wale wenye kumjeruhi, wakanat hunaka qarinatun, na kukawa huko kwake yeye kuna qarina dalatun ala sababi jarhihi, yenye kujulisha juu ya sababu ya jarhu yake, min taassubi madhhabi, kama vile kushikilia msimamo wa kimadhehebu, yani yeye ameshikilia msimamo wa kimadhehebu, kwa hiyo anamjeruhi yule ambaye amekwenda kinyume na msimamo wake, au ghairihi, au likawa ni jambo jengine, lam yultafatu ila jarhihi, hapo hapatuangaliwa kwenye jarhu yake, hapatuangaliwa kwenye jarhu yake. Kwa hiyo Bwana Muhammad Mafuta, sio kila jarhu iliyokuwa mufassar inakubaliwa tu. Tunasema katika hilo kuna aswar wa ahwal wa dhawabit wa shurutun wa quyudun la budda min muraatiha. Kuna sura na kuna ahwal na kuna dhawabit na kuna shurut Na kuna kuyud kwamba hapana budi lazima hivyo vyote vitungwe. Sasa haya atayasoma saa ngapi Bwana Muhammad Mafuta? Na huko vikao vya chama vinamsubiri, kwa sababu huyu bwana ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Au nyewe hamlijui hilo? Msimone maneno mengi. Huyu ni rajulun demokrati kama alivyo shekhe wao Hani ibn Barek. Kwa anakuwa na maneno mengi sana, lakini ni waongo, ni matapeli kabisa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana ni mtu wa demokrasia na ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tunafahamu mpaka namba ya kadi ya chama chake, namba yake ya kadi ya chama tunaifahamu kwamba yeye kadi yake ni namba 8,851,268, na amejiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 18 Januari 2018, na tawi lake ni tawi la Ngamiani Kaskazini, na wilaya yake ya kichama ni Tanga. Sasa kama tunamzulia na apinge hilo, sisi tuzidi kuweka wazi mambo hadharani. Kwa hiyo mkiwaona wanasimama kwenye manabir, utaona kama ni vile watu wana ghera na dini, kumbe ni waongo, matapeli wakubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika kumthibitishia Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyah kwamba jarhu mufassar inaweza kukataliwa katika baadhi ya suwar wa ahwal, katika baadhi ya sura na ahwal. Yaqulu al-Imam as-San'ani rahimahullah ta'ala sahibu Subul as-Salam. Al-Imam as-San'ani anasema, ambaye ni sahibu Subul as-Salam, fi tawdih al-afkar, katika tawdih al-afkar anasema al-Imam As-San'ani juzuu ya pili ukurasa 146, la yuqbalu al-jarhu min al-muta'addin mujmalan wala mufassaran limani'i al-adawa. Anasema haikubaliwi jarhu min al-muta'addin, kwa wale ambao wenye kugombana, wale ambao wenye kugombana, yani wenye uadui baina yao, mujmalan wala mufassaran, sio jarhu iliyokuwa mujmal wala mufassar, limani'i al-adawa, na limezuiwa jambo hilo kwa sababu ya kuzuia ule uadui uliokuwepo baina yao. Hayo ameyataja al-Imamu As-San'ani katika ambaye ni sahibu Subul Salam katika Tawdihu al-Afkar juzuu ya pili ukurasa wa 146. وقال الإمام الوادعي في إجابة السائل في صدد ذكر الجرح المردود. Pia akasema al-Imam al-Wadi'i, akasema al-Imam al-Wadi'i katika ijabatu as-sa'il, al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i alipokuwa akitaja upande wa jarhu zenye kurejeshwa, akasema wa hakadha aidan idha kana jarhu al-aqran, idha kana jarhu al-aqran fayunzar ila as-sabab, fa idha kana as-sabab munafasatan au amra dunyawi hadha yutawaqqafu fihi wa hadha yahsul مثل ما بين أبي نعيم وابن منده وابن حبان ومعاصريه. أنا سمى الإمام مقبل ابن هادي الوادعي رحمة الله تعالى عليه katika إجابة السائل anasema وهكذا أيضا, na kama hivyo vile vile, idha kana jarhu al-aqran, itakapokuwa jarhu za wale wanawazuoni ambao au maimamu ambao wenye kulingana, Fayundhar ila sabab, pataangaliwa kwenye zile sababu za kujaruhi. Fa idha kana sabab munafasatan, ikiwa sababu hizo ni lengo lao kushindana, au amran dunyawi, au jambo la kidunia, hadha yutawaqafu fihi, hapo patazuiwa hizo jarhu zao. Wa hadha yahsul, na jambo hili linatokezea au linapatikana, mithlu ma baina Abu Nuaim wa Ibn Manda, mfano baina Abi Nuaim na Ibn Manda wa Ibn Hibban wa muasirihi, kadhalika al-Imam Ibn Hibban na maimamu waliokuwa zama zake. Kwa hiyo tunasema kwamba jarhu inaweza ikawa ni mufassar, lakini kukawa kuna baadhi ya ahwal ambazo zikapelekea kurejeshwa hiyo jarhu. Wahakadha lam yaqbal alulama jarh al-Imam al-Dhuhli wa tarka Abi Hatim wa Abi Zur'a lil-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na hivyo hivyo pia hawakukubali maulama jarhu ya al-Imam al-Dhuhli wa tarka Abi Hatim wa Abi Zur'a lil-Imam al-Bukhari, na kumwacha kwa Abu Hatim na Abi Zur'a kumwacha al-Imam al-Bukhari, jambo hilo hawakulikubali wanawazuoni. Bal qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah mu'aqqiban ala hadha at-tark biqawli fi al-Bukhari. طيب، بل قال الإمام الذهبي، بل يمسيم الإمام الذهبي معقبا على هذا الترك، وكبينيشا juu ya huku kuachwa kwa al-Imam al-Bukhari, akasema yaqulu fi al-Imam al-Bukhari hujjatun imam. Al-Imam al-Dhahabi anasema al-Imam al-Bukhari ni hujjatun imam, wala ibrata bitarki Abi Zur'a wa Abi Hatim lahu, wala hapazingatiwi kwa kule kumwacha Abi Zur'a na Abi Hatim kumwacha al-Imam al-Bukhari, min ajli al-lafdhi, kwa sababu ya kwamba kumshutumu au kumshutumu kwamba yeye ana alqaul bil lafdhiyya, li'annahu mujtahidun fi al-mas'ala bal musib, kwa sababu yeye ni mwenye kujitahidi katika mas'ala, bali yeye al-Imam al-Bukhari ni mwenye kupatia katika hilo. Ameyataja hayo al-Imam al-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Al-Mughni fi ad-Du'afa, juzuu ya pili ukurasa 165. وصرح الإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء، نبيا أكيكوازي الإمام الذهبي katika Siyaru A'lam an-Nubala kwenye juzuu ya 12 ukurasa wa 453. Kadhalika al-Imam as-Subki, pia al-Imam as-Subki akaikawazi fi Tabaqat ash-Shafi'iyya juzuu ya pili ukurasa wa 230 anna al-hamila lidhuhli ala kalamihi fi al-Bukhari al-hasad, kwamba jambo ambalo lilomfanya al-Imam ad-Dhuhli juu ya maneno yake kumsema maneno yake kumsema al-Imam al-Bukhari ilikuwa ni hasad. Hayo ameyataja al-Imam al-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, kadhalika al-Imam as-Subki katika Tabaqatu ash-Shafi'iyya. Kwa nas'alukum su'alan, tunawauliza swali tukimuuliza Muhammad Mafuta na wale waliokuwa katika mrengo wake, falimadha lam yaqbal al-ulama jarh adh-Dhuhli, hivi kwa nini maulama hawakukubali jarhu ya al-Imam adh-Dhuhli? Kwa nini?
Kwa nini maulama hawakukubali jarhu ya al-Imam ad-Duhli litilmidhihi al-Bukhari, tena kwa mwanafunzi wake ambaye ni al-Imam al-Bukhari? Wayaquluna huwa shaykhuhu wa rabbahu ala yadayhi, na wanasema yeye ni shekhe wake na amemlea kwa mikono yake. Fahuwa a'rafu bihi min ghairihi, tena yeye anamfahamu zaidi al-Imamu ad-Dhuhli, anamfahamu zaidi al-Imamu al-Bukhari kuliko mtu mwingine. Ajibuni ya man tasaffahu al-ulama au ya man tasaffahuna al-ulama. Wa hakadha aidan, katika kumfahamisha pia Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah, lam yaqbal al-ulama jarh Abbas ibn Abd al-Azim, jarh Abbas ibn Abd al-Azim للإمام عبد الرزاق الصنعاني رحمهم الله تعالى، مع كونه جرحه بجرح مفسر. Vile vile maulama hawakukubali jarhu ya Abbas ibn Abd al-Azim lilimami Abd al-Razzaq as-San'ani, pamoja na kwamba alimjeruhi bijarhin mufassar, haithu qala fihi, pale aliposema kumzungumza al-Imam Abd al-Razzaq as-San'ani akasema kadhabun, kwamba yeye ni mtu ambaye anaingizwa katika watu ambao ni kadhab. Bal raddu dhalika ala al-Abbas, bali maulama walirudi jambo hilo juu ya Abbas, walirudi kauli hiyo juu ya Abbas, hatta qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, mpaka al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kasema ma wafaqa al-Abbas alayhi Muslim, kwamba al-Imam Muslim hakumuwafika Abbas, katika Mizanul I'tidal juzu ya pili ukurasa 611. Tunas'alukum su'ala, tunakuulizeni vile vile swali, falimadha lam yaqbal al-ulama takdhib Abbas ibn Abd al-Azim للإمام عبد الرزاق، للإمام عبد الرزاق الصنعاني مع كونه جرحه بجرح مفسر. Kwa nini hawakukubali maulama takdhiba ya Abbas ibn Abd al-Azim kwa al-Imam Abd al-Razzaq as-San'ani, pamoja na kwamba yeye alimjeruhi bijarhin mufassar? Ajibuni ya ma'shar al-bughat ala al-ulama. وهكذا أيضا لم يقبل العلماء تكذيب الإمام عمرو بن علي الفلاس للإمام محمد بن بشار بندار، مع أنه بلديه وقد جرحه بجرح مفسر. Hawakukubali maulama takdhib ya al-Imam Amr ibn Ali al-Falasi kwa al-Imam Muhammad ibn Bashar Bundar, pamoja na kwamba yeye ni mtu wa mji wake, ma annahu baladihi waqad jarrahahu bijarhin mufassar, na akamjeruhi kwa jarhu ambayo ni mufassar. Qala al-Imam adh-Dhahabi fi tarjamati Bundar min al-Mizan, al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah katika kutolea tarjama ya Bundar, al-Imam Bashar Bundar, katika Katika Mizan anasema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah alipokuwa akimzungumzia Muhammad ibn Bashar Bundar, akasema katika juzuu ya 3 kurasa 490, akasema thiqatun saduq kadhabahu al-Falas fama asgha ahadun ila takdhibihi litayaqunihim anna Bundar sadiqun amin. Anasema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah alipokuwa akitoa tarjama ya Muhammad ibn Bashar Bundar, akasema thiqatun saduq, huyu mtu daraja yake ni thiqatun saduq. Kadhabahu al-Falas, Falas amemweka katika watu ambao ni kadhab. Fama asgha ahadun ala takdhibihi, hakuna yeyote aliyekwenda na kauli ya kule kumfanya yeye kuwa ni mtu kadhab. Litayaqunihim, kwa kule kuwa na yakini kwao, anna Bundar sadiqun aminun, kwamba Bundar ni sadiqun amin. Wa nas'alukum su'alan, na kuulizeni tena swali jingine, falimadha lam yaqbal alulama jarh alfalas libandar, kwa nini maulama hawakukubali jarhu ya Amr ibn Ali al-Falas wa Muhammad ibn Bashar Bundar? Wakad jarrahahu bijarhin mufassar, na yeye alimjeruhi kwa jarhu ambayo ni mufassar. Ajibuni ayuha al-khawarij ala nasaih al-ulama. وهكذا أيضا لم يقبل العلماء قول الإمام مالك في ابن إسحاق. Vile vile maulama hawakukubali kauli ya al-Imam Malik kwa Ibn Ishaq. Hawakukubali maneno ya al-Imam Malik kwa Ibn Ishaq aliposema dajjalu dajjalu min ad-dajajila, bal radduhu wahtamalu limalik al-ma'adhir واحتجوا بحديث ابن إسحاق إذا صرح بالتحديث ولم يأتي بما ينكر عليه أو لم يأتي بما ينكر عليه. Maneno al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi wa al-Imam Ibn Ishaq alipomwambia kwamba yeye ni katika dajjalu min ad-dajajila, maulama hawakuyakubali maneno hayo, bali walimrudi al-Imam Malik na wakamchukulia udhuru, wahtaju bihadithi Ibn Ishaq, na wakatolea hoja kwa hadithi za Ibn Ishaq idha sarraha bitahdith, pale atakapokuwa amefanya tasrih katika kusimulia hadithi. Walam yati bima yunkaru alayhi, wala hakuleta yale ambayo amepingwa juu yake, hawakuyaleta ahlul ilm. Kwa nasalukum sualan, na kuulizeni tena, falimadha lam yaqbal alulama jarh al-imam Malik, kwa nini hawakukubali maulama jarh ya al-imam Malik fi Ibn Ishaq alipokuwa akimjeruhi Ibn Ishaq, waqad jarrahahu bijarhin mufassar, na alimjeruhi kwa jarhu ambayo ni mufassar. Ajibuni ayuha alkhawarij ala qawaid aljarh wat-ta'dil. Kwa hiyo sio kila jarhu iliyokuwa almufassar, sio kila jarhu iliyokuwa mufassar ni muqaddam ala at-ta'dil. Sio kila jarhu ambayo ni mufassar ni muqaddamun ala at-ta'dil. Na tutakuja kumfahamisha na kumfafanulia hata hiyo kaida ambayo ameitaja Sheikh Rabi' ambayo yeye ameinukuu kwa kuitaja Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali Aliposema kwamba min ahami qawaidihim qabulu aljarh almufassar idha ikhtalafa alimani fi jarh shakhsin wa ta'dilihi, kwa maana katika kaida zao zilizokuwa muhimu, katika miongoni mwa kaida muhimu za wanawachuoni wa jarh wa ta'dil ni kukubali jarh almufassar idha ikhtalafa alimani fi jarh shakhsin, watakapokhtilafiana wanawazuoni wawili katika kumjeruhi mtu, wa ta'dilihi, na kumwadilisha kwake. Fa idha bayyana aljarihu sababa jarhihi au sababa aljarh, atakapobainisha yule mwenye kujeruhi sababu ya kujeruhi, qabiluhu waltazamuhu, basi itakubaliwa, qabiluhu, wataikubali, waltazamuhu, na kulazimiana nayo. Tunasema kwamba kaida hiyo ambayo ameieleza Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala ni kaida ambayo wanakwenda nayo ulama wa jarh wa ta'dil. Lakini pia katika kaida hiyo tunasema vile vile kuna ahwal, kuna dhawabit, fala budda min muraatiha. Na katika majlisi ambayo itakayokuja tutakuja kueleza alhalatu allati yuqaddamu fiha qawl almu'dil ala qawl aljarih bijarhin mufassar. Kuna hali ambazo hutangulizwa kauli ya mwenye kuadilisha, hutanguliza kauli ya mwenye kuadilisha juu ya kauli ya mwenye kujeruhi, tena kwa jarhu ambayo ni mufassar. Mtu anaweza kajeruhi, yani mwanachuoni akamjeruhi mtu kwa jarhu ambayo ni mufassar, lakini ikatangulizwa kauli ya al-mu'dil. Hizo hali zipo katika ilmu ya jarhu wa ta'dil, na hilo insha Allah takuja kulitaja katika majlisi inayofuata. Na leo insha Allah tutosheke kwa haya machache. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.